Yaani kwa maisha haya nimekuwa katika game muda mrefu sana, lakini huku nilipofikia leo kiukweli nakaribia kukata tamaa. Hata ndugu zangu, hata majirani zangu pia wanataka kujua kitu gani ninachokifanya kwa sasa. Hadi hivi leo imefikia hatua hii kazi yangu ya sanaa ni ngumu sana, lakini jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu, ipo siku naweza nikatoka.
Vipi mume wangu? Mbona unaongea peke yako?
Kiukweli mke wangu, naelekea kukata tamaa kwa mambo yote ninayoyafanya mpaka sasa hivi. Kama unavyoona tunahangaika sana mpaka sasa hivi tulipofikia, kunaashiria kukata tamaa.
Kwani ukate tamaa mume wangu? Usikate tamaa. Sisi bado tusikate tamaa, bali tusonge mbele. Hata mtu akitukatisha tamaa, tusikate tamaa. Sisi tusonge mbele tu. Bado ipo siku yetu.
Halo. Vipi? Za siku mwanangu. Mwanangu kimya kimezidi vipi? Ehe. Kweli. Ah? Ya kweli mwanangu. Dili limetiki. Kesho tu. Nitafute na watu. Bwana, bwana fresh sana. Poa mwanangu. Nimekuelewa. Mke wangu. Mambo mazuri sasa naelekea kuwa mazuri.
We.
Ndio. Dili limetiki hapa. Mshikaji wangu ananiambia kesho tunaenda mjini. Ila nitafute na watu.
Kwa hiyo tunaenda mjini kesho?
Kesho tunaenda mjini.
We.
Ila nichukulie na nilio.
Jamani. Hey, kesho tunaenda mjini. Hey.
Njoo mara moja mdogo wangu.
Vipi blaza?
Vipi?
Shwari.
Sasa sikia mwanangu. Mimi kuna programu yangu hapa nimeipanga. Programu yangu mimi hapa nataka niende zangu mjini. Nikaona bora nisiende peke yangu, niwashirikishe na nyinyi wenzangu. Vipi, upo tayari kwenda mjini?
Niko tayari blaza kwenda mjini.
Kweli?
Kweli.
Sasa sikia, jiandae. Kesho tunaenda mjini.
Sawa blaza.
Vipi ndugu wangu? Safi.
Blaza, mbona unacheka blaza? Eh? Blaza, mbona unacheka vipi blaza?
Nasikia nenda mjini, nenda mjini. Kuna nini?
Kaniambia blaza Chanyoka nijiandae niende mjini. Blaza, mbona unacheka? Blaza, mbona unacheka?
Hivyo kabisa. Leo una ndoto za kwenda mjini, Duke?
Mimi naenda mjini.
Duke, nisikize kwambie. Wewe uendi mjini.
Mimi mjini naenda.
Wewe mjini uendi. Mjini tunaenda watu wazima kama sisi, ambaye tuene simu kubwa kama hizi. Tukifika pale tunapiga magorofa tu picha. Pia, pia.
So wewe.
Kwa sababu hiyo safari hujaniambia wewe. Safari kaniambia brother Chanyoka usimchoshe.
Yaani kitu kwa hivi usichoshe. Haya sawa, mimi sikuchoshi bwana. Lakini huyu dogo mimi hajawahi kuniongopea hata siku moja. Kuna mambo haya mawili inawezekana. Labda sengine safari ipo kweli au nyoka atakuwa kamaongopea. Lakini nitajua tu mimi. Bwana vipi ndugu yangu? Fresh vipi? Poa, naona kama kawaida.
Kama kawaida vipi?
Ah, fresh kabisa. Nimetokea hapo mitaa kati hapo nimekutana na kile kibuyu shuti kile.
Duke.
Eh, kimevua shati. Yaani kinachekelea kabisa. Nenda mjini. Nenda mjini. Nikamwambia wewe mjini unafuata nini? Na unaenda na kwamba mimi kaniambia Chanyoka. Unajua nimekicheka hapo. Nimekicheka sana. Nikaona kabisa Chanyoka atakopoka shamuongopea ili madi kizidi kuchekelea kifariji fariji. Hey.
Sasa sikia, safari hii nimejipanga. Sio wa mwaka wa jana wala sio wa mwaka wa juzi. Yoyote atakayokuwa katika safari hii na kwenda nayo, sichagui mtu. Awe mlemavu, awe kipofu, yoyote na kwenda nayo mjini. Sichagui mtu. Sichagui mtu.
Sasa hivi kama kweli jambo hili la kwenda mjini kama lipo serious kabisa, yani unaniacha mimi rafiki yako wa dhati, yani unaenda kukiambia kile kibuyu shuti eh? Kama kweli safari hii ingekuwepo, ni mimi ndo wa kwanza kuniambia eh bwana Choneke, safari ya mjini ipo, mimi najua nijiandae vipi au niwe serious vipi. Sasa unakiambia kile kibuyu shuti rafiki yangu, yani kinaenda kinachekelea.
Choneke, hii safari ya watu wengi, safari ya wengi, yoyote ule nitaanza kumkuta naongea naye. Sasa safari ya mjini ipo.
Sasa nisikize nikwambie, kama kweli safari ya mjini ipo, upo serious, na mimi naenda sibaki.
Safari ipo kweli. Sasa sikia, mimi naenda zangu hivi kwa sababu nimekaa sana hapa muda mrefu. Baadaye.
Eh bwana. Bwana, yani mimi siwezi kubaki. Namchukua mwanangu Shira safari mjini. Siwezi kubaki hapa.
Kumbe mume wangu umerudi afu umekaa hapo kifua wazi. Kulikoni?
Choneke huyu.
Choneke kakufanyaje?
Choneke kaniharibia siku. Nimekutana brother Chanyoka kaniambia naenda mjini.
Sasa safari ya mjini ndio iliyokufanya wewe uwe kifua wazi? Hey, kwa hiyo na wewe unataka kwenda mjini?
Mimi naenda mjini.
Mimi nilijua labda utawaza kitu cha maana. Kumbe unawaza ujinga. Unawaza safari ya mjini. Hivi mjini utaenda wewe? Unaona mjini watu wanavamia vamia tu.
Take usitake mimi mjini naenda.
Huna la maana. Bora kaendelee na shughuli zako.
Take usitake mimi mjini naenda.
Uendi kwenda hapa.
Naenda mjini.
Hata hapo ule mume wangu. Na hapo tule.
Kama chakula chako mali kula mwenyewe, mimi mjini naenda.
Jamani, sasa ndio nimwagie maji jamani. Ulione kisilani tu. Hiyo safari ya mjini ndio itukoseshe raha sisi. Nakosa hata amani ya ndoa yangu, na nitamfuata huyo Choneke.
Maana ndo alovuruga ndoa yangu. Hamna hata furaha ndani kisa safari ya mjini. Nataka uniambie umemfanya nini mume wangu?
Kwanza kuwa na heshima. Mnapokutana salamu muhimu.
Salamu kwangu haina faida yoyote. Shida yangu ni kujua mume wangu umemfanya nini?
Kama salamu haina faida yoyote, basi haina faida na mimi kuongea hapa.
Choneke, umeniona hivi nilivyoloa? Chanzo ni wewe. Namuuliza mume wangu, mbona umekasirika? Ananiambia sababu ni wewe hapo Choneke. Hebu niambie, mume wangu umemfanya nini?
Nisikize nikwambie. Nimepita hapo kati nimekutana nacho kibushuti kile. Umenielewa eh? Kimevua nguo kinaenda kinachekelea. Mbona naenda mjini, nenda mjini. Nikakisimamisha, wewe vipi mbona tupiga kelele? Unaenda mjini na nani? Yeye kaniambia mimi naenda na nyoka. Nikamwambia nyoka huyu huyu ndo alikwambia wewe. Eh. Nimekicheka sana hapa, yani nimekicheka sana. Nikaona kabisa, sikiza nikwambie, natoka hapa naenda kwa nyoka. Moyoni kwa moyoni, lakini imadi niende kumuuliza kweli safari ya mjini ipo au kakiongopea tu. Sasa kabla sijafika kwake napitia hapa maskani nimemkuta nyoka. Nikamwambia nyoka, pale nimekutana na kile kibushuti kile kinapiga kelele.
Choneke, samahani. Mume wangu sio kibushuti. Sawa eh? Yule mimi ni mume wangu.
Nisikize nikwambie.
Sitaki mwite hivyo.
Umeona? Kwa hiyo mimi kinanipigia kelele, kinasema kinaenda mjini. Je, safari ya mjini ipo kweli? Yule nyoka kaniambia safari ya mjini ipo. Yupo serious. Safari ya mjini ipo. Nikamwambia nyoka upo serious? Yeye nipo serious. Kabisa kama upo serious, mimi ndo rafiki yako wa dhati. Yaani unaniacha mimi kuniambia habari hizi, unaanza kwa kumwambia kibushuti kinakuja kutupigia makelele mtaani. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi kama mimi kile yule mume wako nilivyomcheka, naona ile hasira ndo kairudisha nyumbani. Lakini sina ugomvi nao mume wako, sina.
Kwa hiyo unataka kuniambia hii safari ya mjini ipo kweli?
Sina uhakika kwa sababu nyoka na kigogeu. Nyoka anaweza akakwambia safari ipo lakini hamna. Anakwambia ipo lakini ipo kweli. Sasa mimi ndo sijajua, lakini nilivyokutana naye kusema kweli yupo serious. Lakini bado sijamweka sehemu yoyote kama ipo au vipi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Kwa vile nilitoka nyumbani safari yangu ilikuwa nije kwako ili unieleweshe hili. Nashukuru kwa kunielewa.
Basi sawa, haina tatizo. Kama vipi twende nyumbani utoka hapo kama kawaida unarudi.
Acha bwana. Vipi?
Kwema vipi?
Safi.
Mbona hayai?
Huku nilipotoka nimetoka kuongea na Choneke. Maana mume wangu karudi nyumbani hana hata la. Namuuliza vipi, ananiambia kuhusu safari ya mjini. Alafu anachokisema Choneke ndo kamzingua mpaka changanyikiwa kiasi kile. Namuuliza Choneke, Choneke naye anakutaja wewe. Wewe ndo unaijua hiyo safari ya mjini naona.
Ni kweli safari ya mjini ipo. Kwa hiyo wewe ndio kinachokufanya mpaka unahangaika kama hivyo. Safari ya mjini ni ipo. Na hata huyo Choneke vile vile anaijua, kwa sababu nimekutana nayo na nimemwambia. Na safari hiyo sitokwenda peke yangu. Nitaenda na mimi na wengine pia. Na hata wewe pia ukihitaji tutaenda mjini.
We. Kwa na mimi naenda mjini?
Wewe tu. Sasa sikia.
Kesho safari ya mjini, tunakwenda mjini. Nenda kajiandae. Kesho tunakwenda mjini.
Afadhali na mimi naenda mjini.
Wewe mama Laima, hebu fanyeni haraka bwana tuondoke.
Abe.
Muda wenyewe ushakuwa chap chap, maana muda tushachelewa hata tukifika usiku.
Sawa mume wangu.
Hebu twendeni bana.
Sawa mume wangu, ushajiandaa mume wangu.
Twendeni, twendeni bwana.
Baba, kwanza tunaenda mjini.
Tunaenda mjini mwanangu.
Twendeni ndio tunaenda mjini, twendeni, twendeni.
Hey. Na mimi naenda. Nafikiri mimi sitaki kwenda mjini.
Wewe unaenda hapo unamwachia nani?
Naenda mjini, nafikiri mimi nitabaki. He, kwa hiyo mimi ulijua mimi sitaki kwenda mjini. Mjini kila mtu anapataka kweli.
Mimi muda wote mimi nakutafuta, umesikia? Yaani hapa tunaenda mjini.
Baba, ndo safari ya mjini.
Ndio safari ya mjini mwanangu tena.
Basi nataka niende nikaoge.
Uoge nini mwanangu? Moja kwa moja mjini.
Badilisha nguo.
Hakuna cha kubadilisha nguo. Tunachelewa sasa hivi. Yaani safari mwanangu ya mjini. Ubadilisha nguo tena. Yaani mimi nilikuwa nakutafuta wewe. Yaani muda wote uonekane, sio kwa nini? Ah, atusubiriane au sio?
He, safari ya mjini tena tusubiriana.
Yaani mjini tusubiriane nini? Yaani ushamchukua kibuyu chote wako ndio mnaondoka.
Hey, mradi tumeshakutana wewe tuondoke.
Sawa, ile tatizo.
Tupite huko.
Huko unazunguka, tupite huko ndio njia mkato.
Wewe naye njia zako.
Huko mimi sipiti, tupite huko.
Ile ndio ilikuwa njia shortcut.
Tupite huko, mimi sipiti huko. Wewe vipi bwana wewe?
Twende huko.
Kazana bwana. Wewe muda wote mchezo. Yaani mimi muda wote nakutafuta unaleta mchezo. Kwa sababu gani kuja kuangalia muona? Asante mwanangu.
Pole, twende twende twende.
Asante.
Sikilizeni, muda huu umezidi kwenda.
Ndio.
Mimi naona tupande tu tuondoke.
Ndio mwanangu, tupande.
Kwa sababu tumekubaliana tukutane hapa.
Ndio. Hey, hawa hapo hawa. Hawa.
Mnaona sasa muda mnazidi kwenda, nyinyi ndio mnachelewesha muda.
Hakuna, mimi niko namsaka huyu mwanangu. Umeona?
Tumekubaliana twende mjini, muda unazidi kupotea.
Basi sawa, ile tatizo. Yaani sasa tumekuja. Umeona, ndio maana sasa tumekuja yani.
Sasa sikiliza, tupande tuondoke.
Sawa.
Muda huu umeshakwenda. Kama umeshakwenda tuingieni gari labda tuondoke.
Sawa. Ingia hapo.
Wengi wanafikiri kufika mjini ndio mwanzo wa mafanikio. Ni kweli, lakini mjini kunahitaji nidhamu, busara na kumheshimu kila mmoja kwa aliyekuzidi na uliyemzidi. Bila kusahau jitihada zako, juhudi zako ndizo zitakazokufikisha kwenye mafanikio yako. Karibuni mjini.